Wakiwa kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, madiwani hao wameonyesha msimamo wao wa kutaka nyaraka hizo ziwekwe wazi kwamba kukosekana kwa taarifa rasmi za kubadilisha matumizi ya ardhi imesababisha taharuki kwa wakulima wanaofanya shughuli za kilimo katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, haya majibu yaliyotoka kwa ofisi ya mkurugenzi hayatoshelezi. Tunaomba baraza hili tutakapokutana baraza la mwezi wa kwanza, mkurugenzi wa halmashauri ya Kiteto basi atuletee vithibitisho vinavyoonyesha kwamba hii nyanda ya malisho imesajiliwa kihalali.
Ndugu mwenyekiti, mimi kama diwani wa eneo lile, swala hili linanipunguzia CV zangu. Itaonekana mimi nimeshindwa kusimamia wananchi walionichagua kama kiongozi wao.
Mabaraza kama mawili yaliyopita, ile baraza la kwanza, hili ni la tatu. Mheshimiwa mkurugenzi alishatuambia kwamba hakuna nyaraka zingine. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa mwenyekiti, kama wataridhia madiwani wenzangu, kwamba tuwe na sisi na wajumbe ambao wanaambatana na nani na mkurugenzi kufuatilia hivyo.
Kama tulivyosema baraza kwamba waendelee kulima bila kubugudhiwa mpaka serikali itakaposema vinginevyo. Je, Mheshimiwa Mwenyekiti, huoni kwa kuwa hakuna barua yoyote ya serikali kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya lolote linaweza kuwapata wakulima wale wanapokwenda shambani, wakati sisi baraza tunaamini kwamba tulishakubaliana yale maeneo kwa sasa wakulima waendelee kuyalima mpaka pale itakapokuwa vinginevyo.
Mufandi Msanga ni katibu tawala wa wilaya ya Kiteto na hapa anawatuliza madiwani, huku kaimu mkurugenzi Christopher Simwimba akisema yeye sio msemaji, hawezi kutolea ufafanuzi sakata hilo.
Haya maeneo tunafahamu matumizi yake, tunaomba tusaidiane kuyalinda kama vile tamko linavyosema. Lakini ukiachana na hivyo, sisi sote hapa katika vijiji vyetu ambavyo tunavisimamia, maeneo yetu yana matumizi bora ya ardhi.
Kisha mwenyekiti wa halmashauri akapitisha azimio la madiwani.
Mkurugenzi mtendaji ndio aliyotuwasilishia vile vitabu ambavyo havijakamilika, tukaona huu mchakato haukwenda sawa sawa. Sasa kama anavyo vingine atuletee, avikabidhi kwenye kamati. Azimio la pili ni kwamba sisi tunatuombe kwa mkuu wa wilaya sasa, kama alivyotoa matangazo kwa maandishi, notes ile kaitoa kwa maandishi ya kuambia wale watu kule wasilime, na sisi tunaona ni sahihi, atoe barua kwa vijiji hivi vinavyohusika kwenye nyanda za Kimbo na Napalai kwamba safari hii, kwa sababu jambo hili halijafika mwisho, shughuli ziendelee kufanyika kama alivyo, wafugaji waendelee na shughuli zao kama alivyokuwa anafuga tangu hapo katikati.
Joseph Bura, TBC, Kiteto, Manyara.